Nikitaka nizungumze na nyinyi sana sana, mimi napenda kuzungumza na watu wa Manara TV zaidi. Nimeona hapa niliwahesabu, nimewahesabu kwa vidole, alafu wengi sana ni vijana wadogo sana. Of course wakati mimi nafanya hiyo kazi ndio tunapambana na Haji World Cup 2006, tuko ITV Channel 10 hivi hivi, nadhani sijui mlikuwa mna miaka mingapi, I'm not sure. Ambacho nataka niwaambie ni kwamba hizi kazi sasa hivi ni ngumu sana. Haji ni kama chambo tu, amepata fame, ameanzisha hii kitu. Siku yote anaweza akawa na mawazo tofauti. Vitu viwili tumia kuhusu Manara TV. Ya kwanza, ujijenge wewe mwenyewe sana kwa kufanya sana kazi. Acha kupeleka malalamiko kwa Haji kila tupewe hiki, Haji alipa leo, sijui vipi vipi. Hii ni platform ya kwanza. Pili, Haji hata akibadilisha mawazo leo hii kwamba sitaki hiyo kitu, naambia sawa bro, sawa baba yetu, wewe sisi tuachie, inawezekana kuna gharama kubwa ya kuendesha au vipi, sisi tuache hapa, tuifanye hii iwe yetu, wewe ondoka zako. Kwa sababu gani anasema hivyo? Out there hakuna kazi hizo, yaani hakuna ajira hizo. Ndio maana Haji hapa alikuwa anasema, kuna sehemu amenong'oneza, kuna graduates hapa, kuna watu wamegraduate hivi hivi, mna ajira hizo kweli? Au hivyo hivyo na hizo elimu zenu hizo, unaweza ukaenda media gani ukapata kazi kwa sababu ya elimu yako? Kwa hiyo respect this brand, Manara TV. Yaani you should respect this. Kwa sababu wenyewe si labda inawezekana mlienda Wasafi, mlipeleka vyeti sijui Clouds, mlipeleka FM, ITV, wapi mlipata. Kwa hiyo cha kwanza ni kuitunza hii. Hata siku aje kigaili unaambia sawa brother, wewe ondoka, acha tuache sisi tuimarishe hii. Nyinyi wenyewe kaeni hapa mseme bwana, hii tuifanye iwe kubwa na ndio ajira yetu. Usifikirie sana kwamba eti kuna kitu kikubwa utaenda ukiondoka hapa ukaajiriwa sehemu. Na ukifanya hivyo, fanya kwa misingi ya kazi yako. Kuwa na passion, enjoy your job. Fanya kwamba this is a brand. Kwamba Haji ametuanzishia tu, huyu ni mwanadamu, lolote linaweza likatokea, au yeye mwenyewe anaweza akasema bwana, bwana mimi sitaki, nimepata dili yangu nyingine, naenda kuishi Marekani nini nini. Awa ameachia, kwa sababu usiamini kama walioanzisha BBC kama ndo leo wapo. Yaani yeye ametumia jina lake kuanzisha kitu fulani. Anaweza akapata hela nyingi akasema bwana mimi sitaki mambo hayo. Lakini nyinyi mkisema na sisi hatutaki mambo hayo, hamna tena pa kutokea.